Taratibu nzuri na namna mnapoweza kuendesha nyumba yenu kwa namna ya kuelewana, kwa namna ambayo ni njema, na ili utukufu wa Mungu pia uweze kuonekana. Haleluya, haleluya. Zaburi 45, Zaburi 45, Zaburi 45 nisome kama ilivyoandikwa, mstari ule wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: sikia binti, binti sikia, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako wa nyumba ya baba yako, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Anasema sikia binti. Huu mstari umeandika kwa namna ya msisitizo sana. Vile vituo unaposoma lazima ufuate vile vituo unapoviona, ile mikato lazima uifuate. Ukifika unasimama, unakaa, unatulia, unatafakari. Sikia binti, uwaache watu wa nyumbani mwako. Sasa anapoambiwa binti, haishii kwa binti tu, maana yake pia na kijana wa kiume naye anaambiwa namna hii, awaache watu wa nyumbani mwa baba yake. Anasema mfalme atautamani uzuri wako. Maana yake mtu usipoacha baadhi ya mambo, haijalishi una uzuri wa kiwango gani, mwenzako anaweza asiuone huo uzuri wako, wala sitambue thamani uliokuwa nayo, kwa sababu kuna mambo hujayaacha. Yaani kila mkikaa hamjadili mambo yenu ya msingi kwenye ndoa, wewe tunakuja na stori za upande wa pili ulikozaliwa kule. Ni kweli naweza kupiga stori za hapa na pale, kwa maana ni sawa, lakini sasa sio muda wote na maamuzi yote ionekane yanatoka ng'ambo ya huku, hapo shida itazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuacha sasa, kuacha haina maana sasa wazazi usiwapigie simu, usiwajulie hali. Hapana. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa maarifa, Mungu ametupa ufahamu, tutumie vizuri. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 15:34, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Ila tu kuna mambo nahisi kuona ukiyatumia haya yanaleta shida hapa ndani, yanaleta kutokuelewana. Anasema mfalme atautamani uzuri wako. Sasa wewe binti umeolewa na ndoa yako, wewe ukakaa tu kujivunia uzuri wako na mambo ya upande wa pili ulikotoka huachi, mume wako hata angalia uzuri wako wala hata utamani uzuri wako. Au mume naye ukawa na namna ya uzuri fulani, si mke pia hata utamani uzuri wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo hujaacha, kuna mambo hujayasahau ya upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja lazima aache, ili sasa hawa wawili wakutane hapa katikati, waanze kuweka mifumo yao na miundombinu yao ya kuendeshea ndoa yao na familia yao. Wache ratiba ya chakula nyumbani kwenu. Jumatatu labda kuna aina ya chakula, Jumanne kuna aina ya chakula, Jumatano kuna aina ya chakula, mpaka Jumapili. Kila siku kuna menyu yake. Sasa hiyo ona hama nayo unakwenda nayo upande wa pili. Wewe Jumatatu leo, Jumatatu kweli sisi kwetu tunakulaga hivi. Sasa hiyo kweli sio hapa. Acha. Haleluya, haleluya. Acha.
Usiondoke na ratiba ya vyakula nyumbani kwenu ukaja nayo huku, itasumbua. Sisi baba ameshatuzoea, yaani kila wiki lazima nguo mpya. Sasa mnaanza kwa kila wiki au kila mwezi lazima kuwe na nguo yake mpya. Sasa haya yatakuwa maisha kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi baba alishatuzoea kila weekend beach. Wewe huko ndio beach. Kila mwezi mnaenda, sio hapa. Acha. Haleluya. Haleluya. Yaani kwetu bila, yaani utalii lazima kila mwezi, yaani lazima tuende, yaani lazima baba atupeleke. Basi rudi ukae kwenu ukafanya utalii. Acha. Anzeni kuweka mifumo na misingi yenu ya kuendeshea nyumba yenu kwa kuelewana kabisa, kwa kukubaliana kabisa. Sio unatoka na maamuzi ya upande ule unayaleta huko unaongea, yaani mama amesema hii lazima. Sasa lazima vipi? Kwani jambo la baba au la kwetu mimi na wewe? Huu lazima huu. Kwa nini iwe lazima? Kwa nini siwe na ushauri? Kwa sababu sifa ya ushauri huko hivi. Sifa ya ushauri lazima uwe wa hiari. Kwa nini? Kwa sababu nitakapotumia ushauri nikifeli kule mbele, hasara itanilenga mimi, itaniangalia mimi moja kwa moja. Sasa ikiwa ule ushauri ulinilazimisha, sitakulaumu. Kwa hiyo sifa ya ushauri lazima uwe wa nini? Wa hiari. Sasa wewe usiondoke kwenda kwenye nyumba yako kusema baba amesema lazima, mama amesema lazima. Ni lazima vipi? Tuache. Haleluya. Tuache. Tusipoache, uwezekano wa migongano hautaishi. Tulikuwa tunagusia mambo ya kuacha madogo madogo, lakini haya madogo madogo ndio yanaweza kutupelekea kutokuwa kitu kimoja. Tugusia mambo madogo madogo, tabia ndogo ndogo za hapa na pale, lakini mambo mengine, hebu ongeza mwenyewe. Ongeza mwenyewe kwamba hapa ni mambo gani napaswa kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya familia huko kwetu tumeshawahi kuona au kusikia, yaani baba wa familia akikohoa, mama kule anakuja anakimbia. Sasa wewe nawe unataka kuondoka hiyo hiyo ya babako ukafanye kule na kwa mke wako. Ukikohoa, wewe kama unataka kumuita, mwite jina lake mke wako, mwite jina lake, mwite jina lote la heshima. Usiondoke na sheria za mwaka 47 za nyumbani kwenu kule, eti ukikohoa mwanamke anakuja anakimbia. Watu wanafikiri kama natania. Yaani mtu akikohoa manake kama mzee anakula akikohoa mboga imeisha. Manake mama alete haraka haraka. Sasa unatoka naye au unaenda naye kwa mke wako, mke mwenyewe au wa kisasa. Wa sayansi na teknolojia tunataka ukohoe hadi anakimbia. Utapata taabu sana. Acha. Haleluya. Acha. Ili heshima itamalaki kwenye hiyo ndoa. Achana na hivyo vitu. Ilikuwa kwa babu yako, ilikuwa sio kwa baba yako, acha. Hizo familia tumeziona kwa macho yetu. Akikohoa, kuna bwana mmoja tulikuwa naye hapa mjini, alikuwa yale mambo ya vijijini, awe rafiki yake mmoja hivi. Sasa wakaenda nyumbani kwa ile rafiki yake. Sasa huyu ndugu yangu alikuwa hajui taratibu za ile familia kule zikoje. Kumbe mzee anapotoka kwenye matembezi yake anakuja anapiga mbuzi na kelele zake na zinajulikana. Familia yote Haijalishi mtoto ananyonya, sio huyo anatambaa, huyo anajifunza kote, wote wakampokea kule mbali, alafu anakuja naye nyumbani mpaka mbwa. Na ikitoka familia, manake hata mbwa nao wanafuata. Sasa yule bwana sasa yeye alikuwa ni mgeni, watu wa Mungu, hii sio story. Yeye tu alikuwa ameenda na rafiki yake pale, amekaa. Ashangaa mtu anasikia mruzi kwa mbali, sijui nini, kelele za mtu amelewa. Alafu kwanza wakati amekaa, wamama wanapika kule, mtoto akisinzia anaamshwa. Mtoto akawa anajiuliza, mbona simwache mtoto alale na ameshakula? Basi tu yeye akawa anajiuliza, hajui kinachoendelea. Ghafla zikasikika stori ndani, sauti, nyumba nzima akatoka, mbwa akatoka. Yeye akabaki amekaa, hajui nini kinaendelea. Akaja yule mzee. Sasa wakati anaingia anamuona mtu amekaa kwenye kiti nyumbani kwake, akauliza, nani huyo amekaa? Hata mbwa amekuja kunipokea, yeye amekaa. Akanyanyua fimbo kumpiga. We, yule bwana ni mjeuri, yule mzee alipigika nyumbani kwake. Yule mzee akaingia kumlaumu kijana wake, wewe Maxi, hufai kabisa, wewe unaleta watu wanakuja kunipiga hapa. Akampiga na akaondoka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafikiri kijana aliyelelewa kwenye mazingira ya namna hiyo, alafu sasa kesho naye sasa ndio anachumbia, alafu anaoa, huenda akaondoka na baadhi ya tabia za baba yake. Sasa naye ndio anataka akafanya nazo maisha. Kwa binti ambaye naye nyumbani kwao kila siku ni sikukuu, kila wiki ni sikukuu, kila mwezi nguo mpya. Haya, kuna ndoa. Kijana wa kiume anakwenda na mambo yake, huyu wa kike naye anakuja na mambo yake, na yote yatekelezwe. Haitawezekana. Kwa hiyo kuna mambo ya kuacha. Mungu anaposema mume ataacha wazazi, mke naye ataacha, hebu kuna ulazima huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale yaliyo ya msingi tuliokuzwa na baba yetu na mama yetu, mambo ya msingi ya maisha, hayo hatuyaachi. Mambo mema hayo hatuyaachi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo tunaondoka nayo, hayo hatuyaachi hata moja, isipokuwa yale ya ajabu ajabu yasiyoeleweka eleweka, hayo lazima tuyaache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nusu saa inakwenda kama nani. Hebu kwa ufupi kwenye eneo la kuacha, na mimi tu nimegusia mambo madogo madogo, lakini sisi wenyewe tushajua ni mambo gani ya kuacha, iwe ni binti iwe ni kijana wa kiume, mambo gani ya kuacha upande unaotoka ili ukaungane na mwenzako kule. Sasa twende kwenye swali letu la msingi kwamba Petro wa kwanza nisome kwa maana ya kuokoa wakati. Petro wa kwanza mlango wa 3, Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7. Nitasoma kwa haraka haraka. Tunakwenda kuhitimisha hili swali leo, hatutabakia nalo tena. Andaa mchango wako, leta mchango wako. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hapa kuna swali A na B. Ni akili gani inayozungumzwa hapa? Lakini pia mke ana nini mpaka mume aishi naye kwa akili? Swali A nahisi kuona kama limejibiwa sana. Swali B nahisi kuona ndio bado watu hawajaingia kulifanyia kazi, kwamba mwanamke ana nini mpaka mume wake aishi naye kwa akili. Nyosha mkono, nyosha mkono, maiki itakufikia. Karibu pe maiki hapo. Nashukuru Jumapili iliyoisha kwa mwisho kabisa aliomba nafasi kutokana na muda, dakika 2 mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tuambie unajibu lipi, A au B?
Yote mawili.
Yote mawili. Haya, kila moja dakika moja moja. Karibu.
Wiki iliyopita kuna wengine ambao walisema kwamba ile akili ambayo imezungumzwa pale ni hekima. Hata na mimi siko mbali niungane nao, nilikuwa nimeangalia kwenye dictionary sasa maana ya akili, intelligence. Nikaona kwamba ni uwezo wa kujifunza, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kufanya maamuzi na pia kuwa na mawazo, yaani uwezo pia wa kutoa mawazo au
Umesikia hiyo intelligence?
Kwa hiyo nilikuwa nimeiangalia hiyo. Kwa hiyo hapo mimi nikapata kitu kwamba yote hayo, yote ambayo yamebebwa kwenye maana ya hiyo akili ni nini? Maana yake ndio hekima yenyewe. Kwamba mtu akiwa na hekima ataweza kupambanua yote, atakuwa na uwezo wa kujifunza, atakuwa na uwezo wa kuelewa, atakuwa na uwezo wa kutoa maamuzi, atakuwa na uwezo pia wa ku reason, wa kuhoji au kujaji kitu fulani na kuja kufikia sasa kutoa maamuzi yaliyo sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Swali A.
Hilo ni A. Lakini upande wa B sasa swali lilikuwa linasema, je, ni akili gani ambayo inazungumzwa?
B.
Wengi wakawa wamesoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Mimi pia nitaungana, lakini kuna vitu vingine nitaongezea, kwamba neno la Mungu linasema ishi na mwanamke kwa akili. Ni kweli, ni kweli kabisa, kwa sababu mwanamke ana vitu vingi, lakini wengi walisoma kwenye Mwanzo kwamba ndo alimshawishi Adamu mpaka anguko likatokea. Japo kila mmoja alikuwa anamlalamikia mwingine. Adamu anamlalamikia Eva, Eva anamlaumu nyoka. Kwa hiyo pale palikuwa pana sintofahamu, lakini shida ilianzia kwa mwanamke, ilianzia kwa shetani au kwa nyoka kwenda kwa mwanamke. Ndio maana mpaka leo inaonekana kunakuwa na sintofahamu ya namna hiyo, kwamba ni kweli mwanaume anapaswa kuishi na mwanamke kwa akili, kutokana na ushahidi labda wa kibibilia huo ambao umetajwa, na wengine wakawa wamezungumzia kwenye kitabu cha Waamuzi kwa habari ya Delila, kwa habari ya Samson na Delila, jinsi ambavyo Delila alichukua nafasi kubwa ya kumshawishi Samson. Alimshawishi mara kadhaa, Samson alimdanganya mara kadhaa, lakini mara ya mwisho akaja Samson akatoa siri. Kwa hiyo hapo hatukatai, lakini mimi nina pointi za ziada kwamba kwa nini mwanaume aishi na mwanamke kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza, mwanamke amebeba baraka za familia. Mwanamke amebeba baraka za familia. Kwa hiyo ukiacha ile ambayo ilizungumzwa wiki iliyopita, mimi sikatai, lakini na mimi nina vitu vya ziada kwamba mwanamke amebeba baraka za familia. Palipo na maendeleo ya mwanaume, mwanamke yuko nyuma ya hayo maendeleo. Kwa hiyo mwanamke amebeba baraka. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kuishi na mwanamke kwa akili, ili zile baraka ambazo mwanamke anaweza mwanamke anapoingia ndani ya nyumba zionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake akishindwa kuishi kwa akili, manake kuonyesha ule upendo, kuonyesha yale mambo mazuri yote ambayo mwanamke anapaswa kutendewa. Huko nilikuwa nimeonyesha kwamba ule uwezo wa kuonyesha upendo, kumjali mke na kumpa heshima yake, kama ambavyo ukisoma kwenye hiyo hiyo Petro ambayo mwishoni kule anasema kwamba ukijua kwamba huyu mwanamke ni kiumbe kisicho na nguvu, manake ni dhaifu. Alafu huku mwishoni kabisa anazungumzia kwa habari ya kumpa heshima. Mwanamke akipewa heshima ndani ya nyumba, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, na zile baraka zitakuwa wazi. Wengine hawajatambua kama mwanamke pia ana akili nyingi, wengine hawajatambua, ndio maana wanaweza wakashindwa kumtumia hata katika mawazo mbalimbali na kujua kwamba ushauri wake unaweza ukafaa. Labda nizungumze hapa kitu kimoja. Wakati mwingine mwanamke anaweza akatoa ushauri katika familia au katika nyumba. Kwa wakati huo unaweza usionekane kama una maana kwa mume wake, Unaweza usionekane una maana kwa wakati huo. Anaweza akasema kwamba hiki kitu naona hakijakaa sawa, lakini kwa sababu ule ushauri haukutendewa kazi au haukuchukuliwa kutokana labda mtu anaona kwamba ule udhaifu ambao labda mtu anaona kwamba atatoa ushauri gani, ana udhaifu. Siku inakuja kufika anakuja kuona kwamba mambo yameharibika, kurudi kumwambia tena mwanamke kwamba lakini uliniambia, hawezi kusema tena hicho kitu, hawezi kusema hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi jambo la kwanza, mwanamke amebeba baraka za familia. Ndio maana mwanaume anapaswa kuishi naye kwa akili ili zile baraka kweli zionekane katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo kwenye baraka kuna kitu naona nitaka kusahau. Baraka za familia maana yake hata kwa ndugu wa kikeni hata kiumeni, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye familia wakati mwingine inaweza kuwa ina migogoro, lakini mwanamke anaweza akaingia pale naye akawa sababu ya kusaidia kuleta amani kwenye familia kwa kutoa ushauri, kwa mawazo mbalimbali, na ile familia ikajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mama wangu aliwahi kukisema na nilikuwa sijajua mimi, hakuwahi kuniambia, lakini alikitamka ni tulipoenda nyumbani. Sasa wakati mwingine tunaweza tukaishi tukawa tunaona kawaida kawaida, lakini kuna vitu watu wanakuwa wanajifunza. Mama mkwe akasema, sikujua kama kabila jingine linaweza likajali, linaweza likamjali mtu wa kabila mwingine. Alitamka hiyo mbele ya mawifi zangu. Akasema akamwambia sasa na wale wajukuu zake wengine, akamwambia yani usije ukang'ang'ana kusema kwamba mimi nataka nioe tu nyumbani kwetu. Akasema unaweza ukaoa wa nyumbani asikujali kama ambavyo anaweza akakujali mtu wa nje, mtu wa kabila jingine. Akatamka hicho kitu, nikasema he, kumbe iko hivyo. Akatamka na akaachia baraka sasa kwa wengine kwamba yaani ukipata mtu mzuri ambaye unaona ana mwenendo mzuri, ana tabia njema, anafaa kuwa mke au anafaa kuwa mume, wewe oa, wewe olewa. Mimi nimejifunza kitu. Alitamka maisha popote.
Maisha popote. Karibu tuendelee.
Ehe. Kwa hiyo pointi ya pili kwamba mwanamke ana nguvu ya ushawishi. Sasa hiyo ni ile ambayo Silvia imezungumza. Mwanamke ana nguvu ya ushawishi na mifano tumekuwa tumeiona. Sasa ushawishi unaweza kuwa mzuri au mbaya. Mwanamke anaweza akashawishiwa akafanya jambo baya kwenye familia na mpaka kila kitu kikaharibika. Huyo mwanamke wewe umezungumzia kwamba tunapoungana sasa tunapaswa kuacha, tunapaswa kuambatana. Tunapaswa kuambatana. Mtu anaweza akashawishiwa na ndugu upande, akashawishiwa na upande wa ndugu wa kwao, akajikuta mpaka na ndoa imeharibika. Mpaka na ndoa imeharibika. Mwanamke gani huyo? Mwanaume gani huyo? Hakufai, hakuvalishi, hakulishi, yakaenda akarudi, lakini hajui mlianzia wapi mpaka mlipofika mmefikaje. Kwa hiyo vitu hivyo pia mwanaume anapaswa kuwa makini kwamba je, mwanamke anapaswa kuwa na umakini pamoja na shawishi hizo ambazo zinakuwa zinatokea. Na kuna mtu niliwahi kumsikia, au viongozi wakubwa pia wakati mwingine wanaishi pia hata na wake zao kwa tahadhari, kwa sababu viongozi wakubwa, kwa sababu kiongozi huwa anawindwa, kiongozi anawindwa, na huwezi ukajua ni nani ambaye atatumiwa hata pia kumwangamiza. Hata mke anaweza akatumika kama mwanamke pia hana ufahamu, hana akili, anaweza akashawishiwa, anaweza akamdhuru hata mume wake kwa kumwekea sumu kwenye chakula, kwa sababu labda ameahidiwa kitu fulani. Sasa hao ni kwa wale watu wenye nyadhifa wakati mwingine kubwa. Kwa hiyo mwanaume pia anapaswa kuwa makini na kuishi kwa akili, na kuishi kwa akili na mwanamke. Lakini pia mnapokuwa ndani ya nyumba, si unauona mwenendo wa mwenzio, unauona mwenzio anapobadilika, unajua amebadilika. Kama yuko sawa, unajua huyu yuko sawa. Kwa kumalizia niseme, lakini pia hata sisi wanawake tunapaswa kuishi kwa umakini na kwa akili pia.
Na wanaume. Ya ndio nimeiongeza mimi, haipo kwenye Biblia.
Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Hapo.
Mpe kameramani wetu dakika moja. Wamama amesikia point humo, wababa amesikia. Wamama mkitumika mnaweza kutumika vizuri, lakini pia mnaweza kutumika vibaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitakuwa mbali kidogo na mwalimu, lakini nitaongezea. Akili ni hekima, jinsi ya kutumia akili kwa kuishi na mwanamke. Lakini mtumishi wa Mungu ametumia sana katika upande wa faida alizonazo mwanamke, jinsi gani mwanaume anaweza akazipata kwa hiyo akili ambayo ataitumia. Lakini itategemeana na mbegu iliyopandwa kwa huyu mwanamke kabla hajaolewa kutoka kwa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha mpaka.
Mithali
Ni Mithali 22, Mithali 22:6.
22:6.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha mpaka uzee. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mwanamke unayekuja kuishi naye kwa akili, kabla wewe hujaishi naye kwa akili, wazazi wake walipaswa kumlea kwa nini? Kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hawakumlea kwa akili, una kazi wewe ya kutumia akili kumtengeneza ili awe na nini? Na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kwa mume anayeoa mke ambaye kuna mapungufu ndani yake. Sasa akili hii ipi ambayo mimi napaswa kuitumia? Ni hekima. Wanasema umzunguke mwanamke kwa akili hata katika maongezi yake. Mtumishi, wakati unaanza somo hili la heshima, kuna eneo uligusia kwa habari ya hekima ya kutumia unapokuta kwa mfano mke wako anagombana na watu, na unajua mke wako ana changamoto hizo, lakini huwezi kusema pale pale kwamba umezoea hivi hivi, ukambamiza pale pale mbele za watu, kwamba pale unamtetea, ukienda ndani unafanya nini? Unamwambia ukweli. Hapo tayari umemzunguka kwa nini? Kwa akili. Ni moja ya akili ambazo unaweza ukatumia na ndio ambayo hekima yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unakuta mwanamke ni mwongeaji sana, wakati ule yeye anaongea, wewe unaweza ukanyamaza. Akimaliza kuongea unamwambia mke wangu, unajua ukituliaga, ukiwa umenyamaza, umetulia, unajua unapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ikiingia ndani inaenda kufanya kazi kwamba kumbe mume wangu anafurahi sana nikiwa nimenyamaza, nikiwa naongea ongea ni kitu ambacho akifanya nini, akimfurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna akili nyingine ni kwamba umetoka nalo jambo umelichakatua na watu hata watatu, lakini unaporudi nyumbani lile jambo unalipeleka kwake kwamba yeye ndio namba moja, unamwambia kwa wakati huu. Unamwambia mke wangu, kuna watoto wa siku hizi wanatumia mchongo, kuna mchongo nimeupata lakini sijamwambia mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie kwanza kutoka kwako. Unalichakata wewe na yeye, unatoka na majibu yake, una plus na watu wengine ambao wewe uliwaamini katika hilo, na ukija kufanya maamuzi anaamini yeye alifanya nini, alihusika. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja ya hekima ambayo unaweza kuwa umefanya nini, umeitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine kwa upande wa mama ambao tunaambiwa tuishi nao kwa nini? Kwa akili. Kuna jambo ambalo mtumishi amezungumza kwamba ametoa ushauri. Alipotoa ushauri, kuna kumclash au kuna kumpa muda au kunaweza kumwambia kwamba naomba tukae tulitafakari hili jambo tuone inakuwaje. Unaweza ukaona kabisa hiki alichokisema wala sio sahihi, ila inawezekana wewe ukaona sio sahihi kwa wakati huo, kumbe ikawa sahihi. Lakini ukikipa muda, baadaye ukija kumjibu, mke wangu nimelichakatua lile, nimeangalia tukifanya hivi itakuwa hivi, lakini hivi tukifanya itakuwa, na yeye anaona kwamba ulimpa muda wa kulitafakari ile jambo, hukumkataa mbele za watu. Ni moja ya hekima na akili ambayo mwanaume anaweza kuitumia kwa mwanamke ambaye inawezekana yuko sahihi au hayuko sahihi, na kumtengeneza, kumbadilisha, kuona kwamba ukiwa hivi unakuwa hivi kuliko ukiwa hivi. Mungu awabariki sana.
Shangilie Bwana Yesu.
Mmoja tu wa mwisho, nafikiri zitakuwa zimebaki kama dakika 5 au dakika mbili mbili. Madhehebu atumia 2, mzee wa kanisa 2, dakika 4.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Biblia inatueleza kuwa enyi wanaume mkae kwa akili na wake zenu. Lakini hapo moja kwa moja tutaka kuangalia kama walivyosema wenzangu kwamba hapo akili moja kwa moja ni hekima ambayo mwanaume itakuwa uitumie kwenye nyumba yako. Nina mifano miwili kwenye familia mbili tofauti. Alipouliza huyu mama ndo nikakumbuka kwamba kumbe haya yalikuwa yanasababishwa kutokana na hivi Biblia ilivyozungumza. Familia moja ilikuwa ikikaa vizuri tu, lakini mwanaume yule ilitokea akampa pesa mke wake ni zaidi ya shilingi 200,000 au kama sio 1,100,800. Lakini siku zimeenda, siku zimerudi, mwanaume yule akashangaa anapigiwa simu kijijini. Ah, bwana hongera sana. Una moyo mkubwa. Shemeji yako mwenyewe mwizi. Alafu umefanya harakati za kwenda kumtoa gereza, ungemwacha ajifunze kwanza. Mwanaume yule anashangaa. Anashindwa kuelewa kwani kuna kitu gani ambako kimetokea kwenye upande wa familia ya mke wangu. Kumbe yule mama ana mdogo wake ambaye alikuwa anatembea wizi wizi, mara kidogo akapelekwa kwenye kituo cha polisi. Lakini sasa yule mama baada tu ya kusikia mdogo wake kwamba yupo kwenye matatizo, akabeba hizi pesa alizopewa na mdogo wake kwamba weka, akaenda kumtoa yule mdogo wake. Sasa bila kumwambia huyu mwanaume kwamba nyumbani kuna tatizo moja mbili tatu. Isitoshe kwamba yule mwanaume asingeweza kukataa. Sasa mwanaume huyo anapewa taarifa kutoka kijijini. Sasa anarudi nyumbani, mama, kwani mbona napewa taarifa kule nyumbani vipi? Ndio hivyo. Mdomo mrefu mpaka kule. Yule mama hana kweli kwa sababu tayari amekwisha kuharibu. Sasa hapo tayari mwanaume akili imeshakuwa haipo sawa. Zile pesa mwenzio na malengo nazo. Umechukua bila ridhaa. Sasa huwezi kumrudisha nyumbani, utamrudisha nyumbani umpe suspension ya miezi miwili. Kule nyumbani tayari moja kwa moja mwanaume ni mbaya, hawataweza kukusikiliza kabisa kwa sababu hizi pesa zimetumika upande ule. Ndio maana unakuta wanaume wengi kwenye familia anafanya mipango yake pasipo mwanamke kujua. Kwa sababu mwanamke ukipewa ndio hivyo unafanya vipi?
Madhehebu anaona kama amegusia sana kipande ambacho tumejifunza leo, kwamba huyu inaonekana hata huko alikotoka hakuwa mwaminifu. Sasa amekuja huku, hilo alitakiwa kuacha, yeye hakuacha, akaendelea kukaa naye. Mwisho wa siku hela ambayo haiko kwenye bajeti ya kwenda kuwatoa watu huko kwenye uhalifu bila makubaliano yoyote, yeye akanyoosha mkono akazichukua akazituma kwa njia ambayo yeye anajua.
Kazituma kwa njia ambayo yeye anajua. Sasa bila mwanaume huyu kupata taarifa hizo ni makosa makubwa sana mbele za Mungu na mbele za mwanaume huyu, kwa sababu hapo moja kwa moja mwanaume ameshachoka, yani amesha.
Yaani siku nyingine huyu mama ndio aweze kuona hela ya mwanaume isipokuwa tu ile ya kwenda sokoni. Si ndio hivyo watu wa Mungu?
Na sio hivyo tu, mwanaume anaweza kukupa hela, mama weka hela 500, siku anakuja kuchukua ipo 206,200. Sasa anajiuliza, sasa hii 6,200, 206,200 niliziacha hizi hela.
Zingine zimeenda wapi?
Siku ile nilifanya hivi ikawa inakuwa sio vizuri sana. Ndio maana sasa mwanaume anafika muda sasa anavifanya vitu peke yake. Anaweza kuwekeza huko, anaenda kupachika kule, kupachika kule, wewe hujui tayari sasa kashakosa kule kukuamini kwamba sasa ukimpa mzigo huu itakuwa yale yale. Kama sio vile basi utabadili tatizo lingine.
Wamama mmesikia? Mungu awabariki.
Mbili, familia tena nyingine moja. Watu hao walikuwa wakiishi kwa upendo sana, lakini sasa imefika muda mwanaume yule alienda na mke wake kununua vitu, yani mahitaji ya nyumbani. Sasa mwanaume yule alipofika pale akaloki mlango wa gari, mwanamke yule asitoke pamoja na mtoto. Maanake wametoka nyumbani kwamba kuna majadiliano kwamba twende tukanunue viatu. Yule baba alipofika pale akaingia dukani ambacho kimetazamana na lile gari, kwamba lile gari amepaki hapo, duka liko kama hapa, akachukua kiatu hichi. Yule mwanamke, hicho mimi sitaki hicho, mimi kirefu mno, kwanza kimechoka.
Mwanaume yule anarudisha kile kiatu. Sasa wale wauzaji wako, kwani sio umwambia ashuke mwenyewe achukue? Hamna. Haya, anaenda anachukua tena kiatu hichi. Hicho mimi sitaki kime nani hicho cha buluu mimi hicho kime hivyo. Bwana usitusumbue na mara ya mwisho. Sasa ikafika muda kwamba kwa nini mwanaume yule akifanya vile? Kumeonekana na mwanamke kumbe ana shida. Shida ya kwanza, wakijadiliana twende sasa tukanunue hapa ndani hamna labda mahetipoti hivyo, twende tukanunue. Akishafika yule mama mahetipoti, dera, hivi wigi, kusanya mzigo. Na unajua kabisa wale wauzaji wa maduka wanapokuwa wanatia moyo sasa.
Kwamba hayuko tayari kukaa hapa nyumbani wakatengeneza bajeti kwamba sasa tunakwenda, lakini tutanunua kitu fulani na kitu fulani, basi na ile itakuwa imeishia hapo. Yeye anakwenda nje ya bajeti.
Anakwenda hapa anazoa mahetipoti, anabeba viatu, anaingia kwenye mkoba, ananunua kwenye kanga. Sasa kile kitu imefika muda mara unavunja na bajeti ya vitu vingine. Sasa kama imefika hapo basi, mimi sina viatu vya watoto na nini, anapewa hela. Hilo tatizo la pili, maana anapewa hela. Akishapewa, wanaume wengine hawana tabia kwamba ukimpa kitu hana vile, akirudi jioni, vile vitu ulivyo, mwingine haulizi, ila mwingine ataangalia vile vitu hela ile aliyokupa asubuhi ukanunue vitu havi sasa viwala. Kuangalia ile hela mwanamke alimpa, hamna alichonunua. Haya, sasa hela umeweka wapi? Ndio sasa inafika muda sasa ukisema huna hela, hela hiyo inakuwa ni tatizo kidogo. Sasa onyo kwa sisi wamama, unapokuwa labda kwenye mazingira ukiomba kitu kanga, kanunua ile ile kanga. Unafika haya wingi haya kibanio cha nywele inakuwa haipendezi sana, hapo anavunjika moyo. Na ndio maana Mungu alishatuangalia muda mrefu kwamba sisi ni viumbe ambao kwa kweli, kwa nini asingesema mwanamke uishi na mwanaume kwa akili? Alishaona kwamba maeneo haya tatizo lipo.
Ila akili ya kumuonyesha vitu kwenye kioo cha gari.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusome Mwanzo 2:18.
Mwanzo wa 2 mstari wa 18 tutasoma kama ilivyoandikwa. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu alisema kwa habari ya mwanamke kwamba wakati Adamu tayari katika mwili sasa alitakiwa apate mwenzake msaidizi. Huyu ni msaidizi wa Adamu. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni msaidizi, na huyu msaidizi hawezi kuwa na madhaifu. Msaidizi anakava ule udhaifu wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi, kwa sababu mwanaume alijulikana hataweza kukaa peke yake. Jinsi alivyoonekana, Mungu alimpimia akasema, haitawezekana, hutaweza peke yako, nitakufanyia msaidizi. Huyu msaidizi yuko kukava pale ambapo mwanaume hapawezi, mwanamke ndio ukaja kwenye maisha yake. Tumsome mwanamke wa Mithali 31 kuanzia ile 10.
Mithali mlango wa 31 mstari ule wa 10, Biblia inasema mpaka mstari ngapi?
Nenda kidogo.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marjani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, Na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, panda mizabibu.
Amina. Amina. Ukisoma hiyo Mithali 31 ile 10 hata ukimalizia mpaka pale 31 ni kipengele kirefu, lakini anasema kwa habari ya mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye anajijua yeye ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kuwa mwanamke sio shida wala sio tatizo wala haikumsumbua Mungu wetu, lakini kuwa msaidizi, hapo ndipo inapoanzia shida. Je, uko hapo kuwa msaidizi wa huyo mwanaume? Maana Biblia ilipomweka mwanaume yuko full package, anaweza kufanya kila kitu ambacho kinawezekana katika ulimwengu, kila kitu ambacho mwanaume angeweza kukifanya anaweza kukifanya kwa kutumia nguvu labda na akili, ila kwa sababu ya majukumu ambayo Mungu ameachilia, Mungu amemweka mwanaume kuwa kichwa cha familia. Hiki kichwa ndicho ambacho kinabeba familia. Mwanamke atasimama nyuma ya mwanaume, nyuma ya wanaume. Mwanaume akitoa maelekezo kutoka juu, mwanamke anapokea. Sasa maelekezo yanayotoka kwa mwanaume yakifika kwa mwanamke, mwanamke kwa sababu ni msaidizi, anatakiwa amsaidie mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinakuwa vice versa pale ambapo maelekezo yaliyotoka juu yakifika chini hayajapata kurudishwa na matokeo. Kwa mfano kama alivyoongea mama hapa, akaongea mama Mese, huyu mwanamke ni msaada mkubwa kwa familia. Tena akijua majukumu yake ndipo familia inapochipuka. Wanasema alipo mwanaume aliyefanikiwa sana, nyuma yake yupo mwanamke imara. Alipo mwanamke aliyefanikiwa sana, nyuma yake yupo mwanaume. Hatutatanguliza tu kusema mwanaume amefanikiwa akasimama peke yake. Lazima kuna msukumo ambao aliusukuma mwanamke kwa huyu mwanaume. Kwa hiyo ukiona mwanaume amesimama, yuko imara, yuko smart, amesimama kwenye jamii, kwenye kanisa, jua kuna mtu ambaye ni mwanamke. Sasa huyu mwanamke ambaye amesimama kwenye hii mithali, anacho kila kitu, anaamka mapema, anaenda kazini, anarudi, ana mapato, anamheshimisha mume wake, analiona shamba analinunua, nyumbani kwake anawapa watoto, anawakirimu hata wale ambao wako nyumbani kwake. Ni mtu ambaye ni tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke hana shida, hana tatizo lolote. Shida inakuja kwa sisi wenyewe jinsi tulivyojiona, kwa sababu ushakuwa ni mdhaifu, unachukulia huo udhaifu wako kuumiza maelekezo na zile ambazo zinatoka kwenye familia. Haijalishi umesoma, haijalishi kwenu ulitoka, kwenu mlikuwa mna majumba, mna magorofa, baba yako ana kila kitu ambacho labda yule baba wa yule mwanaume hana, au ukiangalia mazingira tu ya mwanaume, hayo mazingira ndiyo unaona ni maskini wa kutupwa, lakini kwa sababu umeamua kuwa naye, kuishi naye, umeingia kwenye familia hiyo, wewe ni msaidizi, yuko kusikiliza. Na kitu kingine ni wasaidie wanaume. Huyu mwanamke ana kitu cha ziada, ana kitu, ndio maana umeambiwa uishi naye kwa akili, kwa sababu ana ushawishi wa hali ya juu wa kushawishi. Mwanamke ni mshawishi wa kwanza, tafuta kila namna, akitaka kitu atakipata. Ndipo alipo mwanamke, atatumia kila njia na atapata. Sasa kwa sababu huo ushawishi wa mwanamke, mwanaume utumie vizuri mwanamke kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda naye taratibu, maana hapo katika ule ushawishi, ana ushawishi kwenye biashara, ana ushawishi kwenye huduma, ana ushawishi kwenye jamii. Mwanamke ana ushawishi, anaweza akaongea, kwa sababu tuna karama ya kuongea na kupambanua na kutenda mambo mengi kwa pamoja kwa muda huo huo. Mtu anafanya hiki, anafanya hiki, anakiwaza hiki, anatoa jibu hili, anarudisha hiki, ana uwezo wa kufikiria haraka. Sasa tumia hii karama ya huyu mtu kwenda naye pamoja. Wanawake tunashuka, wanaume wanatumia nguvu zao kutuelekeza. Sisi ni watii, tutii waume zetu. Pale anapokuelekeza, umetoa wazo lako zuri, halijapata kibali, chukua muda. Kumbuka wewe una ushawishi, chukua muda tena. Mama Ima anasema tunawaseti, chukua muda, una muda, huyo ni mume wako, utakaa naye miaka kwa miaka. Kwa hiyo sema mwezi huu imekataliwa, Mwezi ujao nitatumia tena, nitatafuta mbinu nyingine. Lile jambo likibarikiwa, ujue limekuwa baraka kwenye familia. Lakini kama jambo hilo la kupeleka kwenye uovu, halitapata kibali kwa huyu mwanaume, kwa sababu kama yuko karibu na Mungu. Sasa inategemea na kiwango alicho huyu mwanaume kwa Mungu wake. Ndio maana mwanaume alijue sana neno la Mungu, aweze kuishi na huyu mwanamke kwa akili. Ile hekima inayotoka kwa mwanaume kuja kwa mwanamke ni kwa sababu tayari ushaidadavua Biblia, Roho Mtakatifu ashakusaidia, ambaye ndiye msaidizi. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi na amekupa huyu mwanamke kama msaidizi. Sasa huyu mwanamke mtumie ipasavyo. Na wewe mwanamke, jinsi ambavyo umepewa mwanaume, haijalishi ana kiwango gani, yeye ndiye ambaye kichwa, yeye anavuta kutanguliza ili treni, nasema ni treni, treni inaenda na kichwa, haijalishi na mlolongo namna gani, haijalishi nyuma limebeba trela ngapi, kwa sababu kichwa kiko mbele litapata tu. Sasa namna tunapopata ndipo tunapotofautiana. Haleluya. Tuna madhaifu mengi, tuna mambo mengi kama moyoni, tuna tamaa ya vitu vingi, tuna vision zetu nyingi kama wanawake, lakini inapokuja suala la kumheshimu mume wako ni la kwanza, maana kila ndoa itapimwa katika ule moto utapitishwa. Kama ni mapupu yamebaki, itaungua, itaangamizwa, haitahesabiwa tena ndoa, hautahesabiwa kwamba uliishi kwenye ndoa, itaonekana na udhaifu. Kwa hiyo kama nahamasisha vijana ambao mko kutafuta waume, kutafuta wake, anasema mke bora nani ajue awezaye kumjua? Nani anaweza kumjua huyu mwanaume ambaye anakuja kukuoa? Nani anaweza kumjua huyu mwanamke ambaye unamtaka umuoe? Hakuna, kwa sababu mke, mume anatoka kwa Bwana. Nyenyekea chini ya mkono wa dada, Bwana ndiye ambaye atakupa yule ambaye wa kufanana naye. Barikiwe.
Shangilie Bwana Yesu. Binafsi nilisema kwamba hili swali leo tuhitimishe, au nataka liendelee tena? Tuhitimishe, tuhitimishe. Tunyoshe mikono wanaosema tumalizie Jumapili. Wako watatu, wanne, wako wanne tu. Kwa hiyo liishe leo. Mungu awabariki. Jumapili tutaendelea na kipengele kingine. Tutaendelea na kipengele kingine kwenye hili somo. Mungu akubariki. Mimi mpaka nimekosa nafasi ya kuweka. Nafikiri saa Jumapili na mimi lazima nihitimishe kwenye hilo swali. Kwa hiyo tusifunge leo. So mimi bado sijazungumza juu ya hilo eneo. Mungu awabariki wale wote ambao mmesikia. Lakini pia niendelee kuwasikitikia wale wanaokosa Sunday School kwa maana ya kuchelewa.